Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Haya matatu tu ndio yatakufanya umuone Mungu, umuone Bwana, umuone Mwokozi. Maisha hapa duniani, inawezekana una kiu ya kutaka kumwona Mungu akifanya jambo kwenye maisha. Kumbuka, inawezekana una kiu sana. Lakini kabla ya kuiangalia haya matatu, nataka tusome neno hili. Ukisoma Waebrania 12:14, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Na huo utakatifu hapana mtu atakayemwona asipokuwa nao. Ndugu yangu, jichunguze, jiulize, jitafakari. Wewe una utakatifu kwenye maisha yako? Unapambana na dhambi kwa kasi gani kwenye maisha? Haya mambo matatu yatakufanya umwone Bwana. Usipokuwa nao, sahau kumwona Bwana. Neno la Mungu limesema. Ukiangalia jambo la kwanza ni kutafuta kwa bidii. Kutafuta nini? Watu wengi hatujui, lakini kwanza lazima utafute ufalme wa mbinguni. Tafuta utajiri, tafuta mafanikio, tafuta kuwa mtu mkuu, fanya kazi kwa bidii. Watu wengi hatujui, tunapokuwa wazembe na wavivu, ndugu yangu, tusahau kwenda mbinguni. Tunapoacha kumtafuta Mungu, tunapoacha kutafuta ufalme wa mbinguni, ndugu yangu, tunajichelewesha. Kuna mambo mengi ya dunia yanakusumbua, lakini kwanza tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, alafu hayo yote utazidishiwa. Ufalme wa mbinguni utafute. Pesa hujaumbika kuitafuta, imeumbika kukutafuta. Mafanikio hujaumbika kuyatafuta, yameumbika kukutafuta. Ushindi hujaumbika kutafuta, umeumbika kutafutwa. Ukitafuta ufalme wa mbinguni, hayo yote yatakutafuta. Maisha yako tafuta Mungu, alafu kila kitu kitakuandama. Ukisoma Ayubu 22:21 anakuambia hivi kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kitu cha pili, tafuta amani ya Kristo na watu wote kwenye maisha yako. Inawezekana umegombana na majirani zako, inawezekana umegombana na mke wako na mume wako, inawezekana umegombana na wafanyakazi wenzako, inawezekana umegombana na maadui zako. Maisha ya hivyo, ndugu yangu, hayatakufikisha kokote. Ni kweli unaona mwili wako haujatendewa haki, ndugu yangu, ni kweli unaona kama haujatendewa haki kwa sababu mashambulizi yamekuja mengi, umetamkiwa maneno fulani fulani, unasema lazima nipambane. Ndugu yangu, tafuta amani katika vita. Ndugu yangu, nataka nikupe siri. Yesu Kristo akasemaje? Ukipigwa kofi mkono wa kushoto, geuza na wa kulia. Ukinyang'anywa kanzu, mpe na joho. Ukilazimishwa kwenda naye maili moja, nenda naye mbili. Lakini pia ukikopwa usiombe kurudishiwa. Alikuwa na maana gani? Anajua hapa duniani kuna watu watatamka, watatumia force ili wakuibie, ili wakunyang'anye, ili wakudhulumu. Mtu anayelenga kudhulumu anajidhulumu mwenyewe. Mtu anayelenga kuibia anajiibia mwenyewe. Mtu anayekufanyia mabaya anajifanyia mwenyewe. Kila mmoja atavuna alichokipanda. Unapopanda uharibifu unavuna uharibifu. Unapopanda chuki unavuna chuki. Unapopanda mabaya unavuna mabaya. Watu wengi hawajui, lakini hii ni siri. Tafuta amani kuliko vita, na kupa uhakika yule anayelazimisha vita, vita vitamzoa mwenyewe. Wewe utakuwa na amani ya Kristo. Kitu cha tatu, tafuta utakatifu. Acha mabaya. Ni kweli kuna moyo unatamani, roho yako inatamani, mwili wako unakushawishi fanya kitu fulani kisichofaa. Lakini nataka nikuulize, baada ya kufanya hayo yote mabaya umepata faida gani? Baada ya kuwa na chuki hiyo yote umepata faida gani? Baada ya kuroga huko kote umepata faida gani? Baada ya kutenda mabaya hayo yote umepata faida gani? Katika kutenda mabaya kuna hasara namba moja kuliko kitu chochote hapa duniani. Ukitenda baya umejikokea mkaa alafu umekanyaga mwenyewe. Lakini unapotenda mema umechukua yule anayekutendea mabaya umemwekea makaa ya moto kichwani mwake. Watu wengi hawajui.
Wakristo wengi hawajui, lakini hiyo ndo siri pekee itakufanya uwe mshindi kirahisi mbele ya maadui zako. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunatengeneza na wanadamu kuliko Mungu. Tumejikuta tunataka tulainishe hisia zetu, tunataka tufurahishe miili yetu kuliko kumfurahisha Mungu. Mungu hataki chuki, hataki ugomvi, hataki. Mungu hataki wivu, hataki mabaya, hataki dhambi, hataki ugomvi, hataki kumwazia mwenzako mabaya, hataki umnenee mabaya mwenzako, hataki. Unapokuwa ufanyi hivyo, sio kusema unapoteza ndugu yangu. Wanadamu wengi wanahisi akinichukia na mimi nikimpenda hivi, mimi kweli mimi najifanya nini? Hapana, mpende hivyo hivyo. Wengi hawajui, lakini leo nataka jua hichi kitu. Watu wengi hapa duniani tunajikuta tunakosa neema ya Mungu bila kujua. Tunajikuta hatumjui Mungu, hatumwoni Mungu kwa sababu hiyo. Roho Mtakatifu anatukimbia kwa sababu hiyo. Ukuu wa Mungu hatuupati kwa sababu hiyo. Mungu hatulindi kwa sababu hiyo. Wewe unahisi ukimchukia adui ndo umepata ulinzi. Ndugu yangu, umejikoroga na Mungu amekukimbia. Wengi hawajui. Leo anza kujua siri hizi. Siri hizi tatu zitakufanya umwone Mungu. Usipozizingatia, sahau kumwona Mungu. Tafuta kwa bidii ufalme wa mbinguni. Cha pili, tengeneza amani ya Kristo kwa watu wote. Cha tatu, utakatifu usiuache. Ufungie kwenye shati lako utembee nao, au kwenye sketi yako utembee nao kwenye maisha yako yote. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.